You were watching DilungaTV.
Amani kwanza. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Karibuni. Mheshimiwa Mwenyekiti, JMAT kata ya Miburani, kwanza inashukuru kwa ujio wako. Kabla ya makaribisho, inashukuru kwa ujio wako ama ujio wenu. Nakushukuru wewe binafsi, namshukuru katibu, lakini nakushukuru mwenyekiti kutoka kata ya Kijichi, lakini pia nashukuru mwenyekiti wetu wa kamati ya itifaki pale kata ya Keko, pamoja na uongozi wako ulioambatana nao. Karibuni sana, msisikie unyonge, karibuni. Nimeambiwa nikaribishe, yani mimi, sisi pamoja na nyie wote mliokuwepo, ni tamko la makaribisho kwa maana karibuni katika jambo hili. Lakini vile vile nimeambiwa nitoe lugha fupi. Hatuwezi tukasema mengi kwenye JMAT kwa sababu nadhani miongoni mwetu wengi tunaifahamu, lakini kwa wale ambao hatuifahamu JMAT kwa mukhtasari sana, kwa ufupi sana, Pazi alikuwa ameanza. Ni Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ni taasisi ya kiraia iliyosajiliwa serikalini kwa mujibu wa sheria za nchi na inafanya kazi zake kwa katiba iliyosajiliwa pia serikalini, lakini taasisi ambayo haifungamani na dini yoyote, haimkatai Muislamu, haimkatai Mkristo, bali machifu hata wale wasiokuwa na dini wote sisi tunashirikiana nao. Na katika tambulisho zetu mmesikia majina tofauti tofauti, mwingine mwenyekiti Mkristo, makamu wake Muislamu, ikiwa na maana kwamba tuna mchanganyiko huo. Kwa hivyo amegusia tena Pazi kwamba JMAT imeanzishwa miaka kadhaa iliyopita baada ya kutokea mambo kidogo katika nchi hii ya hapa na pale ambayo moja kwa moja yalikuwa yanahusisha dini. Serikali ikaona kuna haja kukutanisha dini tofauti tofauti, lakini pia wazee wa kimila, machifu kuja kuyatengeneza mambo yale. Na kweli alhamdulillah, ilipoanzishwa mambo yale yalitengenezwa yote, bali na mengine yanaendelea mpaka leo kwa manufaa mengi, tangu uongozi wa taifa mpaka uongozi wa mkoa mpaka uongozi wa wilaya mpaka sasa kata, sisi hapa tulipo. Kwa hiyo karibuni, na hiyo ndo JMAT kwa ufupi. Lakini pia JMAT ina wajibu wake. Wajibu wake kama wazalendo ama kama taasisi ya kizalendo, kama taasisi ya amani. Kuna wakati tunaamini kwamba kumuelezea mtu amani lazima ashibe. Yaani asiyeshiba kumueleza amani haiwezekani. Anaweza akatoka na panga ndani. Na kushiba ni jambo lingine. Kufanya kazi mpaka mtu akashiba pia ni kazi ngumu. Lakini unaweza ukafanya pale unapojiweza wewe binafsi. Sasa kwa kufata msingi huo, kama wazalendo, kama wana Miburani, kwa mitaa yetu mitano, tuna Keko Juu, tuna Machungwa, tuna Miburani yenyewe, tuna uwanja wa Taifa, tuna Wireless. Tulianzisha sisi utaratibu wa kila baada ya muda fulani tunakutana na watu wa mtaa fulani, tunawapa tulichokuwa nacho, kwa sababu kutoa ni moyo, sio utajiri. Tungesema utajiri, basi nyie wote msingekuwepo hapa. Manake hatustahili sisi kuwapa nyinyi, wala nyie hamustahili kupokea kile mnachopewa, lakini kwa sababu kutoa ni moyo, leo tuko hapa. Kwa hiyo mwezi wa pili tulifanya Keko Machungwa, lakini leo tunapozungumza tarehe 18 ni zamu ya hapa Keko Juu. Kwa hiyo tumekutana hapa kwa madhumuni hayo. Sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kata hii ya Miburani, ambayo Keko Juu ni moja katika mitaa yetu mitano, tumewajibika na kwa maelekezo ya viongozi wetu tulitakiwa mwezi huu wa saba kila kata ifanye jambo lake. Tunamshukuru Mungu tumehudhuria kata zingine, lakini leo imefika katika kata yetu, na nadhani kulikuja muongozo kila kata ifanye jambo lake, lakini hakukuelekezwa kwamba lazima kuwe jambo fulani. Sasa sisi binafsi tukaona tufanye hiki ambacho kiko mbele yenu. Kwa hiyo tumekuja na kidogo, tumekuja kutoa lugha yetu tunasema tunawapa watoto ambao tunaamini sisi ni watu wazima, tunatafuta wenyewe, lakini mtoto awe tajiri awe masikini awe fukara anatafutiwa. Na katika Qur'ani, lan tanalu birra hata tunfiqu mimma tuhibbun, hamwezi kufikia utukufu au kufikia wema mpaka mutoe vile mnavyovipenda. Katika wanavyovipenda ni pesa. Ukikinunua kitu kwa shilingi 1000, 2000, maana yake umetoa pesa yako, umefanya kinachokifanya. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili hiyo, Tuko hapa kutekeleza majukumu yetu kama wana maridhiano, wana amani, wazalendo wa kata Miburani ambao pia tunahusika na Keko Juu. Msijisikie unyonge, msijisikie labda nyinyi ni dhaifu, msijisikie labda kwa sababu mbona mimi, hapana. Tulichokuwa nacho ni kidogo, lakini tutaomba mkipokee. Wakati mwingine Allah akituwezesha, sasa tukaja tena kwa hili na lingine, na wakati mwingine tukiwaita msichoke. Tunaelewana jamani? Tukisema jamani kinguku kumekucha, basi msichoke. Lakini Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania inatekeleza wajibu wake, na ndio maana leo tuko hapa kwa maelekezo ya viongozi hawa ambao wanatuongoza vizuri kwamba kila kata ifanye jambo lake, na tumeona jambo la kulifanya ni hili, na ndio.
Asante. Tanzania ni yetu, amani kwanza. Mimi sitakuwa na mengi sana ya kusema, mengi yameshazungumzwa na mwenyekiti wangu hapa wa kata ya Miburani. Nizungumzie tu swala moja haswa katika hii taasisi ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Lengo lake kuu ni kumsaidia mama ama ni kuisaidia serikali kwa kazi zake zinazofanya. Elimu ya namna ya kuitambulisha Jumuiya ya Maridhiano na Amani, hapa tunaweza tukakesha, tutaongea vipande vipande, na kwa kuwa tutakuwa tunakutana mara kwa mara, na imani kwamba tutashiba tu taasisi hii kazi yake ni nini. Mwenyekiti wangu bwana wa Miburani, bwana Shekhe nani? Bwana Shekhe Jongo aligusa mahala kidogo. Kwa nini ikaundwa hii taasisi? Ni kwa sababu ya msuguano wa uchinjaji. Nani mwenye haki ya kuchinja? Je, Mkristo ima ni Muislamu? Hapa ndio ilipozalika hii taasisi. Wakakutana wachungaji wote, mashehe wote, maaskofu, mapadri pamoja na viongozi wakubwa kule serikalini, wakakaa pamoja, wakaungana, wakaangalia nani mwenye uhalali wa kuchinja. Mwisho wa siku ukapatikana. Lakini pia haikutosha, wakasema kumbe inafaa kuwa tutengeneze taasisi ya kuweza kuheshimiana, kuhurumiana, kusikilizana na pia kukaa pamoja. Kama hivi leo tumekaa pamoja. Na taasisi hii muundo wake ni lazima uwe na mchanganyiko wa dini. Mfano, uongozi wa kata jumla yao ni watu 17, 18. Maana yake wagawanyike pande mbili, 8 Waislamu, 8 Wakristo. Pia humo humo kuna mchanganyiko, wale ambao hawasiokuwa na dini pia na wale ambao wanotumia mila, wanaoamini mambo ya mila. Kwa hiyo huko nimegusia padogo tu. Kusudio kubwa kwamba sisi taasisi hii inajitegemea, haina mfuko, ila ni moyo ambao unaosababisha wa kuweza kuwagusa wale wenzetu ambao wenye hali hafifu ya chini. Hususu wa kwanza tunakusudia watoto yatima, lakini pia na wale ambao tunaona wale wanaotaka kupata mahitaji, pia na wale ndio tunaodili nao sisi. Kwanza nishukuru jambo kubwa amelifanya mwenyekiti wangu wa Miburani Bwana Sheikh Jongo, lakini kwa sisi wa wilaya hii ni muendelezo kata hadi kata. Hata juzi tulikuwa tarehe 12 tulikuwa pale kwa watoto yatima Chamazi, tulifanya mambo kama haya, na leo Sheikh Jongo amelileta jambo hili na sisi tumefanya ni muendelezo. Lakini hivi vitu ambavyo tunavifanya havitoki mfukoni kwetu, vinatoka kwa wadau mbalimbali. Wadau sisi tunawafika, ndio wanatuwezesha kama viongozi wetu. Sisi watu wa wilaya, mlezi wetu si mkuu wa wilaya na viongozi mbalimbali hapa kata. Kuna viongozi kwa wakati ule mpaka tutakaporudi tena wakichaguliwa, walezi wao ni madiwani na wadau wengine wote wale ambao walikuwepo pembeni, wale wenye uwezo tunawafika, tunaomba. Hamwezi kwenda mtu mmoja mmoja, lakini taasisi ina nguvu, inafahamika. Kwa hiyo tunakwenda tunapata misaada midogo midogo kuwaweza kuwapa furaha wale wenzetu ambao tunakuta wanahitaji mahitaji hayo. Tanzania ni yetu, amani kwanza. Lakini pia niseme sisi wote hapa ni wadau wa amani. Kila Mtanzania ni mdau wa amani. Leo tuna uwezo wa kukaa hapa ni kwa sababu amani tuliyokuwa nayo. Nchi za wenzetu hawapati nafasi hata ya dakika 5 kuweza kufanya kama haya au kufanya mazungumzo kama haya. Hawapati nafasi hizo. Kwa hiyo nipende kusema na tukumbushane, mbele tunakokwenda ni sehemu ya uchaguzi. Ndugu wananchi, ndugu wa Tanzania wenzangu, ndugu wanatemeke wenzangu, tuwe wapole, tuwe watulivu, tusiwe washawishi. Taasisi yetu haina chama. Sisi hatuendani na chama. Taasisi yetu haina dini. Na ndio maana wote nyinyi ni wadau wa taasisi hii, ambaye taasisi hii ni amani. Kwa hiyo wote sisi ni wadau wa amani. Kwa hiyo tunakokwenda kwenye uchaguzi tuwe waangalifu. Pindi pale tunapoona kwamba mwenzetu huyu anaashiria uvunjifu wa amani, hebu tumfike mara moja, tumweke chini, tumsihi, bwana, unakokwenda huko siko, angalia tunu hii tulioishi nayo, mfano zaidi tuangalie kwa wenzetu. Tukija hapa hatuwezi kupata nafasi kama hii jamani. Mimi naongea kwa uzito zaidi, nasisitiza zaidi, na tunaona wote kwenye ma TV siku hizi, kwenye masimu, ukienda tu pale nataka kuona Israeli, unaona mambo yalivyokuwa magumu. Kuna mambo magumu. Kwa hiyo swala la amani kwanza tujifunze kwa wenzetu yale yanayowakuta, basi sisi tuimarishe. Tuimarishe, tusiwe sisi vyanzo vya uvunjifu wa amani. Ndugu Wanatemeke, tunaelewana eh? Lakini haya tunayoyafanya ili tuweze kujuana, ili tuweze kutambuana na tuweze kuheshimiana. Hakuna dini ya mtu ambayo yeye ndo anajisema mimi ndo mwenye haki, mimi bwana, mimi Uislamu ndio dini. Hapana. Hata Mkristo anaamini yeye ndio dini yake, anaamini kile anachokula yeye ni halali. Wewe si halali yako, usikibezi kwa mwenzako ni halali. Tanzania ni yetu. Lakini baada ya kusema hayo, Mike niseme nitarudisha kwa mwenyeji. Kuna majambo hapa ameandaa, niseme kwamba kama atanipa fursa hiyo kwa heshima kuweza kuniambia bwana, hapa kuna chochote, kuna mpango huu na huu, manake alininongoneza tu. Sasa mimi nasema wenyewe nasema acha nipasuke. Basi tuyafanye kwa wakati, lakini la mwisho nipende kuwaomba radhi kwa muda mwingi mliopoteza hapa. Sisi viongozi tuna mambo mengi. Kwa kweli huko ninakotoka mimi ni mjumbe wa shina, huko ninakotoka mimi ni mjumbe wa serikali ya mtaa, huko ninakotoka mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi. Lakini leo nilipata msiba wa mjumbe wangu wa shina, mpaka saa 9 kasoro dakika 5 ndo natoka niliko, naishi Mbande. Ona nimetumia nguvu nyingi. Kwa hiyo hili mtatusamee viongozi sisi, kwa kuwa atakayekuwa kiongozi tu tayari ashakuwa na mambo mengi, kwa sababu anasimama sana na jamii kama mnavyoona hapa leo. Kwa hiyo hata hili najitahidi pia niliendeshe kwa haraka haraka, kwa sababu huko kuna ambayo mengine tuliyoacha. Karibu Sheikh Jongo.
Only on DilungaTV.